Ebana, Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa. Tulitegemea maybe one day atakuja na atazungumza sana mambo mengi kwa vile ambavyo sisi tulikuwa tunaona jinsi ambavyo Harmonize alizungumza ile kipindi akaweza kuandika caption kabisa, tukasema okay, Harmonize ameuanza mwaka vizuri, si ndivyo tulisema. Lakini Diamond amezungumza leo na amesema kabisa kwamba anajua mtu ambaye anatafuta kiki kwa kuzungumza kitu na mtu ambaye anazungumza kutoka kwenye uvungu wa moyo wake. Yaani amezungumza haya Diamond Platnumz baada ya kuweza kuulizwa baadhi ya maswali kwamba okay, tumeona kuna posti nyingi ambazo watu wengi wanazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz, vipi anazungumziaje? Yeye sasa akaweka wazi kwamba anafahamu pale ambapo mtu anazungumza kitu kwa ajili ya ule uhalisia kutoka moyoni, na anajua mtu ambaye anataka tu Diamond azungumze chochote, yani kwamba anataka kumtumia Diamond Platnumz kama ile kumeki headline ama kuzungumziwa sana. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba ule ujumbe wa Harmonize ile alivyoandika, speaking this from the bottom of my heart, I love you bro, is a new year 2021. Alafu akaendelea kusema thank you for changing my life, pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana, leo hii Afrika nzima special East Africa wanajivunia uwepo wangu, this love is forever my brother, everything I have done is just to make you proud, don't get me wrong, kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend one, stay cool, hashtag Konde Boy and all Konde Gang team, we love you, happy new one, Chibu Dangote. Ndivyo ambavyo alizungumza Harmonize akaweza kuandika huo ujumbe kwa Diamond Platnumz, lakini sasa tukaona kabisa kwamba lakini sisi tukaja kuona kwamba Diamond Platnumz hakujibu chochote. Tulitegemea labda atafunguka na kujibu kitu kuhusiana na ujumbe wa Harmonize, lakini yeye Diamond Platnumz kweli hakuweza kufunguka wala kuzungumza chochote. Sasa hapa leo ndo tumepata majibu, kumbe Diamond Platnumz hakufanya vile kwa sababu alijua kabisa kwamba Harmonize anafanya vile, anataka kutembelea upepo wake, na anafanya vile, hajazungumza kile kitu kutoka moyoni, na ndio maana akaweza kunyamaza. Akasema kabisa kwamba kuna wale watu ambao watazungumza kitu kwa ajili yake na akajua kabisa kwamba huyu amezungumza amemaanisha, lakini kuna wale wengine watazungumza atajua kabisa kwamba huyu anataka upepo wangu, anataka kunitembelea mimi, anataka kunitumia kama kiki. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuzungumza, na sio mara ya kwanza alizungumza tena, akasema kwamba kuhusiana na wale wasanii wengi ambao wanamuimba yeye kwenye nyimbo zao, akasema hamna shida kwa sababu wote wanatafuta riziki na yote ni biashara, kwa hiyo haina shida wafanye hivyo as long as na yeye pia kuna kitu ambacho anapata benefit kutoka katika yale mengi ambayo wanayafanya. Lakini ameweza pia kuzungumzia kuhusiana na msanii kuweza kurudi WCB. Akasema kwamba msanii kuweza kurudi kwenye lebo yake ambayo ni Wasafi Classic Baby, kama aliondoka basi wataangalia aliondoka vipi. Kama ni kurudi Wasafi inategemea jinsi gani aliondoka, kwa sababu ndani ya Wasafi ukiachana na kutafuta pesa tunaweka upendo kati yetu mbele kuliko kitu chochote. Ndipo ambapo aliweza kuzungumza Diamond Platnumz. Pia akaweka wazi kuhusiana na Mzee Abduli, akasema kabisa ya kwamba ni ukweli kabisa Mzee Abduli si baba yake mzazi, lakini tangu mtoto alikuwa anampenda sana mpaka mwaka 2010 ndio mama yake Romy Jones akamwambia ukweli, na hakuna mtu alikuwa anajua ukweli kwa sababu yeye Diamond Platnumz aliamua kuwakusanya ndugu zake wote kwa upendo, kuanzia kina Ricardo Momo na Queen Darleen. Ndivyo ambavyo wamezidi kufunguka Diamond Platnumz, lakini pia akatuweka wazi kwamba anamheshimu sana Mzee Abduli kama baba. Hata baada ya kujua ukweli bado mapenzi yangu makubwa yalibaki kwa Mzee Abduli kama baba yangu, na akazidi kusema ya kwamba kwa bahati mbaya yeye aliniweka mbali sana, na nadhani kuna kipindi mama yangu alichukia kitendo cha yeye kusema kwenye vyombo vya habari kuwa simsaidii, lakini kiukweli nimekuwa namsaidia. Alifunguka zaidi Diamond Platnumz akazidi kuweka hayo ili sisi tuweze kuyafahamu. Kwa hiyo leo tumepata update nyingi, tumepata kujua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kupata ule ujumbe, lakini akajua kabisa kwamba Harmonize anazungumza hii basi anamchokonoa tu na hataki basi kuwa moja pia kati ya mtu ambaye ataingia kwenye upepo wake, lakini akazungumza Kuhusiana basi na msanii pale ambapo atahitaji tena kurudi Wasafi, lakini pia akaendelea kuzungumza kuhusiana na Mzee Abduli kwamba anafahamu na anajua kabisa kwamba sio baba yake na alijua tangia mwanzo 2010, ila akaamua tu kukula, akaendelea kuendeleza upendo kwa sababu anamheshimu na anampenda na anamchukulia kama baba yake mzazi kabisa. Lakini kubwa kuliko yote ambayo Diamond Platnumz amezidi kutisha na akazidi kutushangaza sisi ni pale ambapo alizungumza akasema anadhani mpaka sasa hivi anaweza kawa na watoto 6, mmoja ambaye yeye aliambiwa kwamba yuko Mwanza lakini mama yake hataki kumpa huyo mtoto, na mwingine ambaye amesema yuko Dar es Salaam ni mkubwa zaidi ya Tiffah. Hivyo amesema yeye anadhani kwamba anao watoto 6. Ndivyo ambavyo amezungumza Diamond Platnumz. By the way, sisi tunawajua tu wale wanne ambao kuna Nilani, Daylani, alafu Tiffah pamoja na Naseeb Junior. Alafu wengine wawili yeye mwenyewe anasema anadhani. So this ndio update ambazo zipo kwa siku ya leo. Jinsi ambavyo Diamond amefunguka kuhusiana na baba mzazi, lakini kuhusiana na familia yake, watoto wake, na amedai kwamba anawapenda wote watoto wake. Hana mtoto ambaye anampenda zaidi ya mwingine, lakini anawapenda watoto wote. Haya ndio moja pia kati ya mambo ambayo Diamond Platnumz ameamua leo kutuweka wazi, na amezidi kutisha zaidi kwa sababu watu wengi pia wamefurahi kuona ya kwamba yeye hajazungumza chochote kibaya kinyume na Mzee Abdul ambaye watu wengi wanafahamu ukweli kuwa sasa hivi sio baba yake mzazi bali ni baba wa kufikia. Mimi ni Tetena wako Ania, na cha muhimu unafanya kusubscribe channel yetu YouTube na